Basi ni kama kawa kama dawa ndani ya nyumba tena. Leo niko na miongoni mwa burudani bomba sana, ni kawaida yangu sana hapa kabla sijaanza picha kukupa vionjo ambavyo vitakufanya uendelee ku pay attention kujua nini ambacho kinaendelea. Leo tuko na miongoni mwa tamthilia kali sana yafahamika kwa jina la Mwalimu Mchawi, ikiwa imetoka mwaka 2024 afu inapigwa live kutoka ZC Production, chumba la burudani. Hebu tuende tukaianze burudani yetu bomba sana ili kujua kwa nini wanasema ni Mwalimu Mchawi. Hii ni The Chosen One, Ite King Lavoko mnyama kutoka ZC Production. Tunakuletea burudani moja bomba sana katika miongoni mwa zile kali sana. Na ilikuwa ni ahadi yangu ya muda mrefu kwamba nitakuletea kazi bomba sana. Hebu twende tukaianze. Ni katika simu ya kwanza tu ya tamthilia yetu bomba sana ya Mwalimu Mchawi ya mwaka 2024 live. Tunaenda kuanza picha yetu bila chenga zozote ili tujue ni nini ambacho kimejificha katika tamthilia hii. Picha yetu inaanza inamuonyesha madam mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Tricia. Huyu ndo mwalimu mchawi mwenyewe. Anaonekana yuko katika eneo la gesi, lakini kuna mtu amelala katika ile eneo. Anaonekana tayari afya yake haiko vizuri zaidi. Huyu madam kuna madawa ambayo anatumia kwa ajili ya kuhakikisha anaenda kutoa sadaka au kafara kwa mtaalamu mmoja wa giza ambaye ndo kama Queen. Huwa anatumwa na Queen kuhakikisha anaenda kukusanya vile vitu ambavyo anakuwa amevitumia baada ya kufanya lile tendo la ndoa na kuvileta huku, na wale wote ambao wanakuwa wameshiriki tendo na huyo madam, maana yake wanakuwa wameshatolewa kafara katika ufalme huu wa huyu princess ambaye ndo the queen. Sasa unataka kujua ni nini ambacho kimejificha katika story hii. Huyu madam aliambiwa ili aweze kupata utajiri na kuwa na maisha yenye furaha zaidi, ni lazima kisha anaenda kujiunga katika shule moja, na hapo akatafuta wafuasi ambao wataweza kuungana naye katika hiyo shughuli ya kuhakikisha anaziongoza kafara. Basi ndo sini na tutupa katika shule moja ambayo inafahamika kwa jina la Imoko High School, katika shule ambayo yule madam ameenda kufanya kazi moja maalum zaidi. Takwenda kujua hapo mbele. Hapa inaonekana kuna bibi anashuka kutoka katika gari ya kifahari sana, lakini hapa pembeni kuna mabibia wawili. Huyu bibi ambaye anashuka kwenye gari anaitwa Sitia, lakini hapa pembeni kuna mabibia wawili ambaye mmoja anaitwa Kaima, mwingine Princess. Lakini Kaima amekuwa ni bibi ambaye anahitaji maisha ya kitajiri sana na amekuwa akivutiwa sana namna Sitia anavyoishi. Anasema mimi siwezi kuendelea kuishi maisha ya namna hii. Angalia mwenzetu anakuja na gari, anavaa vizuri, kila anachokitaka anakipata. Ambaye huwezi ukalinganisha maisha yako na maisha ya mtu mwingine. Kila mtu ana ambition yake katika maisha. Basi tunaendelea kusonga mbele kujua nini ambacho kinajiri katika mzigo mkali sana hapa. Wanakuambia ni Mwalimu Mchawi na The Chosen One. Ukiniita King Lavoko, mambo yanaendelea kwa bomba zaidi. Mabishano yalikuwa makubwa sana kwa marafiki hao wawili, lakini hatimaye waliweza kuingia. Moja kwa moja sina tuleta katika eneo la darasa sasa. Leo madam analalamika kinyama nyama, anasema yani tangia nimetoa hili swali hakuna hata mmoja aliyeweza kufanya. Ina maana wote mmeshindwa kuwa na akili. Bibie mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Kaima anainuka na kujaribu kuwatetea wenzake, lakini upande wa bibie Siti anaonekana amelala tu darasani huku masomo yanaendelea kusonga mbele. Baba madam anamkarapia sana, lakini anaona hii haiwezi kumsaidia kwenye kile ambacho amekisema. Anaambia nimeshakuwa natoa kazi lakini muda wote mmekuwa mnafeli. Kwa hiyo kinachofuatia nitawapa adhabu ya kusimama mpaka nitakapotoka. Bwana, ni miongoni mwa zile kali sana kutoka ZC Production. Moja kwa moja si ndo sini na tutupa upande wa pili. Huku ni katika mjengo wa yule bibi ambaye anaitwa City. Huyu ni mlinzi sasa, na huyu bibi wazazi wake wamesafiri. Hivyo huyu bibi shughuli kubwa ambayo anaifanya kwa sasa saizi ni kudanga. Mlinzi anasema mimi siwezi kukubaliana na taratibu zako, nimeajiriwa kuhakikisha naweka usalama katika ile eneo. Hasa nini ambacho kinakufanya uendelee kutokuwa mtiifu kwangu? Basi bibi ndo akazama kwenye begi akamkatia mlinzi maokoto ili afunge bakuli lake asije akaleta nzi wengi, yani afanye kama hajui nini ambacho kinaendelea hapa baba. Moja kwa moja si ndo natutupa sasa, ikiwa ni siku ya pili katika eneo la shule, tunamuona bibie Sitia akiwa anaendelea kuenjoy maisha fulani safi yo. Waambia leo akiwa hapa waliweza kupita wale marafiki wawili, yaani namaanisha Kaima na Princess. Kumbuka Kaima amekuwa anavutiwa sana maisha ambayo anaishi huyu bibi. Aambia rafiki yake, mimi ninachohitaji ni kujenga urafiki na mtu huyu kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anaishi vizuri, anaenjoy maisha, anakula vizuri. Sisi tumekuwa ni wanafunzi wa kimaskini tu, hatujawahi kupata furaha tangia tuingie katika hii shule. Yaani mimi maisha yako kwa kweli shosti siyawezi. Natafuta kila namna nihakikishe naweza kuungana na huyu bibi ili niweze kuishi maisha mazuri. Ambia sio kwa nini unalazimisha urafiki na mtu ambaye hata hujui background yake. Lazima utafute nafasi ya kujua wewe ni mtu aina gani. Usilazimishe maisha. Kila mtu ana maisha yake. Anambia mimi siwezi kuishi maisha hayo bwana.
Tatafuta muda wangu nihakikishe nakuwa sawa na bibi. Bibi alikuwa anawatazama tu. Moja kwa moja sini na tutupa upande wa pili. Sasa huku ni nyumbani ambako anaishi bibi ya Kaima. Leo alikuwa akipiga msuli, yani akinyoosha msuli kinyama nyama. Lakini moja kwa moja mama anaingia na kumwambia kwamba ina maana umeshindwa kufanya kazi ambazo zilikuwa ni za muhimu. Wakiwa pale anaingia mzee, mzee ni cha pombe, amesha leo yani yuko ndwi. Mama anamwambia ni mwanaume wa aina gani? Mbona huna msaada? Pombe ndio imekuwa maisha yako. Binti yangu, hebu nenda chumbani, nahitaji kuzungumza na babako. Mama anafoka kinyama nyama, anamwambia mzee, kwa hicho ambacho unafanya ni swala tu la kujizailisha. Hamna kitu chochote ambacho unaleta kama msaada katika nyumba hii. Zaidi zaidi umekuwa ni mtu ambaye umekuwa kama mzigo tu. Mama baada ya kumgombeza sana mzee, mzee anaonekana ndo kwanza hata ajali juu ya kile ambacho anaambiwa. Yaani anabeua tu mibeuo ya aina fulani hivi. E bwana, hii ni miongoni mwa zile bomba sana. Moja kwa moja mzigo safi ndo unatutupa siku ya pili. Hapa tunamuona Bibi Sitia yule wa kishua sasa akiwa na baba wa uzamini anaambia kamchepuko hako. Hasa upande wa pili tunakutana na bibie ambaye anafahamika kwa jina la Kaima. Anamkubali sana huyu mwamba. Huyu mwamba anafahamika kwa jina la Jerry. Anamwambia ina maana kwa nini unashindwa kuheshimu hisia zangu? Mwamba anamwambia sasa kupendaje ili moyo wangu hujafunguka upande wake. Wakiwa pale si ndo anapita bibi Sitia sasa. Huyu mwamba kumbe anamkubali sana bibi Sitia, ndio maana anamzingua huyu Kaima. Yeye anamwambia sasa nini ambacho unafanya? Ina maana yote unaonifanyia ni kwa sababu ya huyo mwanamke tu. Mimi sina kitu cha kukuofa wewe. Anaambia usinilazimishe kujua nini nahitaji kukipenda. Mapenzi hayafosiwi. Bibi anaambia sasa mimi ambacho nini sina. Mbona kila kitu nacho? Lazima uheshimu hisia zangu. Moja kwa moja ndo sina tutupa sasa upande wa pili huku tunamkuta Bibi City akiendelea kula mziki, burudani bomba sana. Mtoto kigoli kweli kama unavyomuona baba, lazima udate. Hivi ndo vitu vya Farrudj. Waambiwa akiwa amechili hapa. Sasa leo Bibi Kaima alihitaji kumsogelea bibi na kutengeneza namna ya kupata urafiki. Bibi alikuwa busy sana. Yaani bibi ni kwamba anajishobokesha kwa huyu binti. Anambia nafurahi sana kukuona ukiwa hapa, lakini nilikuwa nahitaji kupata nafasi ya kuweza kuongea na wewe mengi tu ambayo yaliyopo katika akili yangu. Anambia unahitaji maisha gani? Lazima ujue kilichokuleta shuleni ni nini. Usitamani maisha ambayo anaishi mtu mwingine. Maisha yana tofauti sana. Bibi akaacha kumzingatia kabisa, akaweka earphone zake na akawa anaendelea na masuala yake. Basi unaambia Bibi Kaima mwenyewe akaamua kuondoka. Bibi wala mjali mtu huyu. Basi ndo sina tutupa siku nyingine sasa. Bibi anamwambia bishosti yake juu ya kile ambacho kimemtokea pindi alipoenda kujipendekeza kwa yule bibi. Anambia nisha kuonya, shida unang'ang'ania tu rafiki na watu ambao usiwajua. Basi moja kwa moja simu natutupa katika eneo la darasa sasa. Leo bibi akiwa anaongea na ule mkali wake, mwamba si ndo anaingia ili aweze kutupa mawe. Mkali ameingia amejikubali. Anambia ujue ni mzuri sana na unatakiwa umpate mtu ambaye pia ni mzuri. Bibi anamshangaa, anambia ndio hicho ambacho unakizungumza sasa. Mkali anazidi kutupia mawe tu. Bibi anatoa akipeleka kushoto, mwamba anajikuta yuko kulia. Mwamba akienda kulia, bibi anaenda kushoto. Mwamba alikuwa anajiamini sana, akiamini kwa kuwa yeye ni handsome katika hii shule ana uwezo wa kumng'oa bibi. Lakini bibi alimkejeli sana. Akamwambia sio mtu ambaye unalingana na watu ambao wanatokea kwenye type yangu. Lazima utafute mwanamke ambaye anaendana na type yako. Na hilo naomba likukae katika akili yako. Sitahitaji usumbufu wako katika wakati mwingine. Unajua ndio unaambiwa pale unayempenda kupendi kapenda mwingine baba. Mapenzi yanauma sana. Ni miongoni mwa zile kali sana kutoka SDC Production. Wanakuambia ni mwalimu mchawi. Hiyo ni sehemu ya kwanza tu. Tutaenjoy burudani pale ambapo tutakutana katika sehemu safi ya pili ili kujua ni nini ambacho kitaendelea kujiri kati ya Bibi Sitia, Kaima na Mkali Jerry. Nani atafanikiwa kumpata Jerry? Na inakuwaje sasa upande wa pili kwa yule mwalimu ambaye amepewa kazi maalum aje ifanye katika hii shule? Ina maana yule mwalimu kuna kitu anatakiwa kifanye katika hii shule kuhakikisha anapata memba ambao atamsaidia katika shughuli zake za ukusanyaji wa damu. E bwana, hii inatoka SDC Production, jumba la burudani, na ni The Chosen One, mwamba kweli kweli. Wewe cha kufanya endelea kuungana nasi ili uendelee kupata burudani bomba zaidi, ila utatisha sana ukiingia katika akaunti yetu ya YouTube pale ukasubscribe, ukalike na ukacomment, mambo yakaendelea kwa bomba zaidi. Ukitaka kunipata unaweza ukanicheck kwa namba hizo hapo 06 86 41 40 59. Pia unaweza ukajoin kwenye group letu la WhatsApp ili kutumiwa hii movie ikiwa complete, yani kwenye mwangazo wa Full HD. Walikuwa ni The Chosen One kutoka SDC Production. Basi ni kama kawa kama dawa ndani ya nyumba tena.
Leo tuko na sehemu safi ya pili ya mzigo wetu mkali sana ambao unafahamika kwa jina la Mwalimu Mchawi, ukiwa umetoka mwaka 2024 afu unapigwa live bila chenga kutoka ZC Production na The Chosen One, ukiniita King La Vocal, mnyama baba kwenye kipaza. Mambo yanaendelea kwa bomba zaidi. Basi tuendelee kuungana kwa pamoja kwa kupeana support kubwa katika kazi bomba sana hizi hapa. Support yako ni muhimu sana ili kutufanya tuendelee kusonga mbele. Usisahau kulike, kucomment, kushare katika akaunti yetu ya YouTube kwa kuandika Swahili Update, utakuwa umetisha kinyama nyama. Hebu tuunganishe pale ambapo tulikuwa tumeishia. Basi unaambiwa ni kipindi ambapo mkali alikuwa ametolewa nje na bibie yule Sitia. Hasa leo mwanae anapiga naye story, anamwambia umeshafanya kitu cha aibu zaidi. Sidhani kama kulikuwa kuna umuhimu wa kung'ang'ania mahusiano na bibie. Mkali anamwambia tulia baba, huo ni mwanzo tu, mimi na uhakika nitachomoa yule mtoto. Ambia kuna watu wengi, kwa nini unajishushia heshima unang'ang'ania kitu ambacho huwezi hata kukimudu? Ambia tulia, mimi na mipango mingi sana kuweza kuhakikisha nampata yule bibie. Yaani kwamba bado mkali Jeli anajikubali sana kwamba lazima atamng'oa bibie Sitia, japokuwa tayari mambo yalikuwa magumu kwa mara ya kwanza tu walivyokutana. Basi ndo hapo sisi natutupa upande wa pili huku tukakutana na mlinzi, anaonekana anaongea na mtu mmoja hivi ambaye ni mmiliki wa ile jengo. Anasema sina cha kufanya, kwani nimekuwa ni mtu ambaye nadanganya tu. Basi moja kwa moja sisi natutupa sasa katika eneo la shule. Leo bibi Sitia akiwa anaingia katika eneo la shule sasa, anakutana na bibi Kaima. Anamwambia nishakwambia nahitaji sana kupata nafasi ya kuwa karibu na wewe. Bibi anamwambia ungetafuta nafasi nyingine na sio kulazimisha mahusiano kati yangu mimi na wewe. Bibi anamwambia hiyo haijalishi, haiwezi kanikatisha tamaa juu ya kile ambacho nakihitaji. Moja kwa moja tunaingia katika eneo la darasa huko. Hapa tunakutana na mkuu wa shule akiendelea kutoa somo. Anambia anajitahidi sana kufundisha na kuwafanya muwe wanafunzi wenye nidhamu sana. Japokuwa kwa wakati mwingine, mara bibi ndo anaingia sasa akiwa amechelewa. Mwalimu anamchomoa na kumtolea nje sasa. Basi somo linaendelea, anaambia kwa wakati ambao nakuja nitakuwa nahitaji kutoa mtihani. Ila nilikuwa naomba at least mwanafunzi mmoja angejaribu kujibu juu ya kile ambacho tumejifunza kwa leo. Basi kuna kibonge mmoja aliweza kujibu swali kwa usahihi zaidi. Lakini baada ya mwalimu tu kumaliza kufundisha aliweza kutoka nje na kumkuta bibi Sitia akiwa anamsubiri pale nje. Ambaye umeshakuwa na tabia mbovu sana. Hamna kitu umewahi kufanya kikawa kina usawa zaidi. Sasa kipindi mwalimu akiendelea kumfokea aliweza kufika madam ambaye anafahamika kwa jina la Tricia. Anamwambia huyu bibi ni lazima umchukulie uangalizi kwa sababu nidhamu yake inaonekana iko chini sana. Kuanzia namna anavyovaa mpaka namna ambavyo anakuwa anaendelea kubehave katika shule. Hatuwezi tukawa na mwanafunzi wa aina hii. Na wewe kama ni mwalimu wa nidhamu lazima uhakikishe unalifanyia kazi hili swala. Basi moja kwa moja madam baada ya kupata mwongozo kwa mwalimu aliweza kumuita bibie katika ofisi yake. Alimwomba sana aingie katika ofisi yake, ana jambo anataka mueleze. Madam anamwambia wewe ni miongoni mwa watu ambao ni muhimu sana kwa upande wangu, lakini usijaribu kufanya tabia ambazo zitakuja kunifanya niwe bored. Ina maana kuna ushirikiano kaliopo kati ya huyu madam na huyu bibie. Utakuja kujua vizuri hapo mbele. Anamwambia madam pamoja na kwamba alikuja katika hii shule, nishakwambia alikuja kwa mission moja maalum zaidi. Basi leo katika eneo la darasa bibi akiwa amechili ametoma tu. Anaona watu wanaendelea kubishana lakini yuko busy akiendelea kula mziki na kujisnap live. Kisha kwambia ni mtoto mmoja mkali wa kishua na maisha yake. Akiwa hapa si ndo anaingia bibi Kaima sasa. Anamwambia nilikuwa nahitaji sana kupata nafasi ya kuwa karibu na wewe, kwani maisha ambayo unaishi yamekuwa yananivutia sana mimi. Naomba basi utafute hata nafasi ya kunifikiria niwe miongoni mwa marafiki zako. Bibi anamwambia hilo swala unalochukulia kiurahisi zaidi, lakini kwa wakati mwingine nitajaribu kufikiria. Basi leo bibi Kaima alifurahi sana baada ya kuahidiwa na Siti ya kwamba atafikiriwa. Moja kwa moja si ndo inatutupa upande wa pili huku. Sasa leo mzee anataka kutoka, mama anamzuia. Anambia mimi nahitaji kwenda kunywa pombe zangu. Mama anamwambia ushazoea, hauwezi ukawa unachukua hela za matumizi ya ndani unaenda kunywa pombe na sisi tunakaa huku tukiendelea kuteseka. Leo hautoki hapa. Mzee anamwambia unajua vizuri. Mama anamwambia kwa hicho ambacho unafanya leo sidhani kama utatoka. Basi moja kwa moja si ndo natutupa upande wa pili ni katika eneo la darasa. Huku tunakutana na mkali Jerry. Yaani leo anamtolea live Kaima mbele ya umati wa watu. Anambia Jerry, unajua jinsi gani nakuhitaji? Mwamba anamwambia unapoteza muda wako tu. Sina time ya kuwa na mtu kama wewe. Usiniguse.
Kwani lazima uwe na mimi wewe? Tafuta nafasi kwa watu wengine na sio kwangu mimi. Kumbuka mkali Jeli yeye anamkubali Bibi Sitia, lakini Kaima amekuwa king'ang'anizi sana. Leo mwamba alimchana makavu mbele ya umati wa watu kwamba hamuhitaji wala hamtaki na achukue time zake. Na alimwambia akae mbali sana na kile ambacho anaendelea kukifanya katika maisha yake. Hasa anaambia pamoja na kwamba bibi aliweza kupata aibu, shosti yake alifika na kumtia moyo tu. Akamwambia usilazimishe mambo ambayo yanakutia fedhea na aibu. Unaweza ukaishi maisha mengine tu tofauti naye. Unaambia kalikuwa ni kamzozo. Sasa vikao vilikuwa vingi kama unavyojua mambo ya shule shule. Yaani umbea alikuwa mwingi sana. Kila mtu anajadili hilo swala. Na wakati huo kumbuka ni kipindi ambacho mkuu wa shule amesema wiki ijayo kutakuwa na mtihani. Hivyo mambo yaliendelea kwa hivyo kama yalivyokuwa. Basi moja kwa moja ndo sini na tutupa upande wa pili huku tena tunakutana na Bibi Sitia akiwa na Bibi Kaima. Leo Bibi Sitia anamwambia unang'ania sana kuwa na mimi, unaweza ukafanya yale ambayo unayafanya mimi. Bwana anamwambia mimi sijali bwana, mimi ninachohitaji ni rafiki yako. Na imani njia ambayo unaipitia ni njia bomba tu. Kwa hiyo sina wasiwasi juu ya kile ambacho nafanya. Basi Bibi Sitia akamwambia bila mashaka, karibu na wewe rafiki yangu, ila itabidi uyafanye yale ambayo mimi nayafanya. Leo ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa Kaima, kwani aliamini ndoto yake imefanikiwa. Lakini upande wa pili rafiki yake alikuwa anamsubiri sana. Anaona mbona mtu huyu anachelewa kuja? Basi tunamwambia bibi aliweza kufika akiwa na tabasamu na furaha hali ya juu. Anambia hatimaye ameweza kunikubalia ombi langu na ameshakubali kwamba mimi nitakuwa miongoni mwa marafiki zake. Anambia na maana haja kuvutia huyu. Nimechukua muda mwingi sana kuhakikisha natafuta nafasi ya kuwa na mtu huyu. Anambia kwani unafikiri ni nini? Kama maisha yako ni ya chini, acha endelee kuwa ya chini. Acha kung'ang'aniza mambo. Anambia kama imekukera achana naye. Moja kwa moja ndo sina tutupa sasa katika eneo la ofisi. Huku tunakutana na ule madam akiwa na Bibi Sitia, yani Madam Tricia. Anambia madam, pamoja na kwamba kile kitu tumekuwa tukikipambania kwa muda mrefu, lakini mimi naona kuna mtu pia anaweza akatufaa kwenye kazi ambayo tunaifanya. Ina maana huyu madam na huyu binti wana biashara yao moja kubwa sana. Kumbuka nikwambia madam amekuja kwa mission maalum sana. Basi unaambia moja kwa moja sina tutupa kwa mlinzi kule nyumbani kwa kina Sitia. Huyu mlinzi anabonga maneno sana, anasema mimi najitahidi kufanya kile kilicho ndani ya uwezo wangu, kwa hivyo vingine siwezi kuvizungumzia. Basi moja kwa moja ndo sini tupeleka getini sasa. Anaweza kuingia tena Bibi Sitia. Anambia muda wote ulikuwa unafanya nini? Ina maana hujui juu ya kile ambacho unatakiwa ukifanye kwa wakati huu. Mkale anamwambia nitoe changu bwana, mimi nimekuwa nakutunzia maovu kila siku afu nashindwa kuzingatia. Bibi anamwambia hiyo haitakufanya kila wakati upate unachokihitaji, na kwa wakati huu sina chochote cha kuweza kukupa tofauti na kile nilichokupa mara ya kwanza. Unachotakiwa ni kuwa mpole, mambo mazuri hayahitaji haraka bwana. Basi moja kwa moja ndo sina tutupa nyumbani kwa kina Kaima sasa. Huku tunakutana na bibi Kaima. Leo yuko busy anafanya sana usafi kwa hali na mali, yani furaha ni kubwa sana baada ya kuona ameweza kukubaliwa lile ombi na rafiki yake ambaye alikuwa anatamani sana awe rafiki yake, yani Sitia. Mama yeye mwenyewe mpaka anashangaa, anasema leo nini kimekupata? Mbona una furaha sana siku ya leo? Anambia nimefurahi sana kwa sababu nimeweza kupata company ambayo naamini itakuwa ni company bora kwa upande wangu. Basi moja kwa moja si ndo natutupa upande wa pili. Leo ilikuwa ni siku ya utambulisho sasa. Bibi Sitia akamleta Kaima kwa madam ambaye ndio mwalimu mchawi mwenyewe anamuita Tricia. Anambia mimi niko tayari kufanya chochote ambacho anakifanya huyu Sitia, naamini nitakuwa upande wenu nyinyi. Madam anambia lakini kama umelichukulia uangalizi na umelifikiria hilo, siwezi kunyima nafasi ambayo nataka. Hasa upande wa pili kwa bibi ndo anaanza kupiga virungu kutafuta namna ya kutoka nyumbani ili aweze akaungana na yule bibi ambaye anafahamika kwa jina la Sitia. Mama anambania, anamwambia unataka kwenda wapi na mavazi yao uliovaa ni mavazi ya aina gani? Lazima ukae nyumbani. Anamwambia mama, lazima niende kule, nahitaji kwenda kufanya discussion. Mama anamwambia mimi sihitaji hizo habari ambazo unaniambia, rudi ndani huko. Basi moja kwa moja inatuleta katika eneo la klabu. Bibi aliweza kutoroka siku ile kwenda katika ile eneo la klabu. Sasa waambiwa katika eneo la klabu wamekuja kwa kazi maalum. Bibi Sitia akiwa ndani anayarudi mauno, huku Bibi Kaima akiwa anaendelea kuambaamba tu. Yaani bibi alionekana ni mtu mwenye uzoefu sana na hizi mambo, mpaka Bibi Kaima yani anashangaa tu. Watu wanayarudi ni katika eneo la klabu, kama unavyojua burudani zinavyozidi kuwa bomba sana.
Leo ni Farrudj Mwamba kweli kweli, baba kwenye kazi, ukiniita The Chosen One, mambo yanaendelea kuwa safi zaidi, tunakanyaga kinyabumbu zaidi. Waambia pale lilikuwa limenoga, lakini kumbuka misheni yao ni kwamba kila mtu lazima aondoke na mwanaume katika ile eneo, na baada ya kufanikisha kufanya lile tendo na huyo mwanaume akisha anaweza kuondoka na kile kifaa ambacho kimetumika katika swala hilo tendo, yani condom. Yes sir. Waambia moja kwa moja sasa leo bibi alipofika huko alihitaji kumpa mwamba kile ambacho anatakiwa ampatie baba, lakini kumbuka yuko kwenye mission maalum. Yeye na tutupo upande wa pili kwa mzee Chapombe, anamuita Mada. Ama anafoka kinyama nyama, umekuwa ni mtu ambaye hauko positive, yani hauna msaada wote katika nyumba hii. Mzee anambia kwa nyumba yamejenga nani? Naomba unipe heshima yangu, ajalishi mimi niko katika hali gani kwa wakati huu. Basi moja kwa moja ndo sina tulusha sasa ule upande. Inaonekana Bibi Sitia akiwa anafunga vifungo tayari amemaliza kazi na anahitaji kuondoka. Basi moja kwa moja anamgusa mkale na kumwambia ampatie chochote kitu basi, ili yale ameshampa kile ambacho alikuwa anakihitaji. Basi mtaalam bila mashaka anaingia na kucheki kiasi fulani cha fedha ili aweze kumpatia mtoto baba. Si unajua tena haya mambo. Basi leo kila mtu aliweza kurudi na kile ambacho alikuwa ameagizwa na madam. Ina maana hao wote waliweza kuifanya ile kazi kiukamilifu zaidi. Ilikuwa ni katika eneo la guest sasa. Lakini Bibi City alikuwa anamwambia unatakiwa wewe unakuwa mjanja bwana, usiwe mtu ambaye unachukua muda mrefu mpaka wakati mwingine utashindwa kuchelewa kufanya mambo mengine. Baada ya kumaliza hilo zoezi sasa ndo mzigo unatutumba katika eneo la gari. Humo ndani wanahesabu mabunda tuna viasi vya pesa ambavyo wamepata kutokana na ile shughuli ambayo wameifanya. Moja kwa moja sina tuleta katika eneo la shule, ikiwa ni siku nyingine tena. Hapa tunakutana na Bibi Kaima akiwa na Sitia kwa madam wakiwasilisha kile ambacho alitumwa. Ina maana tayari sitoshe kuamini ya kwamba Kaima naye ameshakuwa memba wa madam. Kumbuka nikwambia chuma inafahamika kwa jina la Mwalimu Mchawi kutoka GC Production, jumba la burudani, tutaendelea kuchapa live. Kama unavyojua madam waga anatumia zile zana ambazo zimetumiwa na wanaume kwa ajili ya kwenda kutoa kafara na kuweza kufanikisha mambo yake. Hasa leo aliweza kupatiwa kila mtu donge nono kwa kile ambacho amekifanya, na madam alisema huo ni mwanzo tu. Bibi aliona sio mbaya akimwibukia la shosti yake ili aende akaspendi naye. Lakini shosti yake alikuwa ni mtu ambaye hajapendezwa na kile ambacho anakifanya rafiki yake. Aambia, mbona una wivu kiasi hicho? Mimi nakuletea vitu unashindwa kupokea. Kwani mimi naye tuna ugomvi wa aina gani? Shosti yake akamwambia siwezi kuhitaji. Akamwambia kama uhitaji isinifanye niendelee kubembeleza. Moja kwa moja bibi alichomoka na kumwacha pale. Hasa leo shosti yake akiwa anamsubiri sasa huko Bibi Kaima. Bibi Kaima akamwambia, bwana, mimi leo naondoka na Sitia, kwa hiyo sihitaji support yako kwa leo. Ina maana akamtolea nje rafiki yake wa zamani. Ndio sina tutupo upande wa pili ni katika eneo la nyumbani kwa kina Sitia. Leo akiwa ametulia ana chati mambo ya kuperuzi mtandaoni. Mazeli anatoka na kumtafuta bibie. Aambia, hiki kiasi cha fedha umekitoa wapi? Aambia, lakini mama, lakini nini? Umeshaanza tabia za ovyo eh? Umeanza tabia za ovyo. Yaani kwa sababu una uzuri unajihisi wewe unaweza kufanya kila kitu katika maisha haya. Sijapenda hii tabia ambayo unaifanya. Lakini baadaye bi mkubwa kutokana na mtonyo kuwa mwingi aliamua upokee na kuanza kumsupport mtoto wake kwa kile ambacho anafanya. Anamwambia mama, hiyo yote unaweza ukaitunza. Mama anamwambia basi bila mashaka amefika sehemu salama mwanangu, ila jitahidi kuwa makini sana juu ya hicho ambacho unakifanya, kwa sababu wakati mwingine unaweza kukaribisha hatari. Bwana, hiyo ilikuwa inapigwa kutoka GC Production, jumla burudani na The Chosen One. Tukutane katika sehemu safi inayofuata ya tatu ya mzigo mkali sana wa pambano unaofahamika kwa jina la Mwalimu Mchawi na The Chosen One. Sasa wanaambiwa baada ya mwalimu kupatiwa zile zana, moja kwa moja alienda katika eneo la kutoa sadaka ili kuhakikisha anazidi kupatiwa nguvu na fedha kwa wingi zaidi. Hiyo ni hatua ya pili tu, tukutane katika hatua inayofuata ili tuendelee kuenjoy burudani moja bomba sana safi. Basi ni kama ilivyokawa kama ilivyoada ndani ya nyumba tena. Leo tuko na sehemu nzuri sana ya tatu ya Mwalimu Mchawi kinapigwa kutoka GC Production, jumba la burudani. Ili tuendelee kusonga na kuendelea kwa sambamba katika kazi bomba sana ambazo zinatoka GC Production. Eneo tofauti DJ Mnyama kutokea pale pande za Songo DJ School. Tunakuletea mwendelezo wa kazi yetu bomba sana hapa. Tumesubiri sana kwa muda mrefu, lakini nafikiri kwa wakati huu tumeweza kupata nafasi ya kuendelea kuungana ili kukuletea kazi nyingine bomba sana.
Kumbuka hizi kazi zitakufunza sana, kwa sababu kazi zetu watu tunazingatia sana maadili ya Kitanzania, nidhamu na mafunzo mengi sana ya kimaisha. Cha msingi endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare ili tuendelee kuwa sambamba. Yes, chao, tuende tuingie katika mzigo wetu ili kujua nini ambacho kinajiri pale ambapo tulikuwa tumeishia. Basi moja kwa moja tunaenda kuangalia maisha ya Sitia akiwa anaendelea kuwa na Kaima. Leo bwana waliweza kutoka na kuja katika eneo la klabu. Kama unavyojua kazi zao ni kuhakikisha wanakuja maeneo ya klabu, kisha wanatafuta wanaume, na baada ya kulala na wale wanaume huwa wanachukua zile zana ambazo zimetumika kuzipeleka kwa madam. Sasa leo kuna mjuba mmoja ndo akajichanganya. Akamwambia mimi naweza nikawamudu wote. Akamwambia kama unatuweza ukatumudu wote haina shaka. Cha msingi tu hakikisha unatulipa malipo yetu. Basi moja kwa moja mjuba akaondoka na wale watoto wazuri. Moja kwa moja Sindo na tutupo upande wa pili kwa babake na Kaima. Akamwambia umetoka wapi kwa muda huu? Bibi anambia baba mimi nilikuwa kwenye mazoezi. Mzee anambia mazoezi gani yenye uvaaji wa namna hii? Yaani umefika sehemu unaamua kunidanganya kwenye vitu ambavyo naviona. Mzee akiwa anagomba Mazeli ndo akatoka, na kumbuka Mazeli yuko upande wa binti yake. Aambia yaani umekaa hapa kwa ajili ya kusubiri binti yangu aweze kurudi upate cha kusema. Ambia lazima tuangalie wakati mwingine, hatuwezi tukaacha mambo yaendelee kwenda kadri ya wewe unavyofikiria. Angalia binti yako anavyovaa, angalia namna ambavyo anaonesha tabia mbaya mbele ya wazazi wake. Mama alifoka kinyama nyama, lakini mzee aliendelea kutupa mawe, na baadaye ilibidi bibie aweze kuingia ndani na kumwacha mzee akiwa nje, japokuwa mzee alikuwa anaambia kitu ambacho kina maana zaidi. Basi moja kwa moja tuendelea kusonga mbele na tamthilia bomba sana. Leo sini natuleta katika eneo la shule. Hasa naambia siku hii ya leo au mabinti wale walikuwa wamechelewa sana eneo la shule. Pindi wanavyotaka kuingia wakakutana na mwalimu mkuu. Ambia niliwajua tu nyie panya wawili kwamba mtakuwa lazima ni watu ambao mnachelewa shule kwa sababu tabia zenu mpaka sasa sizielewi. Mabinti wanajaribu kujitetea kwamba kulikuwa na jam, kulikuwa na mambo mengi. Ambia siwezi kukubaliana juu ya hicho ambacho mnakizungumza. Kwanza wote nendeni hapo, nataka niwapatie adhabu kwa kile ambacho nafanya. Basi moja kwa moja adhabu ndio ilikuwa imeanza sasa. Wakiwa hapa katika eneo la adhabu kwa muda huu, aliweza kufika bibi ambaye anafahamika kwa jina la Princess, yani rafiki yake wa zamani na bibi Kaima. Huyu ni kama kiongozi tu wa darasa Monta. Aambia umeona hizo tabia ambazo unazifanya saizi zimeweza kupelekea ujiingize katika matatizo. Ni vyema ujitahidi kutafuta nafasi nyingine. Huyo Siti sio mtu mzuri kwa upande wake. Basi moja kwa moja ndo anaingia Madam Tricia. Anafoka na kugomba sana kwa kuambia kwa nini unashindwa kuzingatia kile ambacho huwa anawaambia. Lakini moja kwa moja waliweza kumpatia mzigo madam kwa sababu wao huwa wanafanya kazi na huyo madam. Madam waliweza kuacha katika lile eneo ili waendelee kutumikia adhabu waliopewa na mkuu. Anambia lakini madam, anawaambia haiwezi kasaidia, hebu malizeni adhabu ambayo umepewa kwa wakati huu. Na wakati mwingine jitahidini kuwa smart. Basi moja kwa moja Sindo natutupa upande wa pili. Huku tunakutana na ule mzee sasa ambaye ni mzee wake na binti ambaye anafanyika kwa jina la Kaima akiwa na mama. Mama anampokea sana mzee. Amekuwa ni mtu ambaye kugomba gomba tu kwa vitu ambavyo havina msingi. Lazima usimame kama baba, sio kila wakati unagomba unagomba. Hamna chochote unachofanya zaidi ya kurudi tu na mipombe yako hapo nyumbani. Mzee anawaambia kuna wakati lazima uhakikishe unafanya vitu ambavyo viko sawa. Masuala ya kifamilia, masuala ya kimaisha yanakuwa na changamoto nyingi sana. Lazima uhakikishe unamlinda binti yako, lakini kama kuna vitu unapata kutoka kwa binti yako ndio vinakufanya uendelee kunidharau, hiyo haitakusaidia. Basi ndo pale mzigo unatutupa upande wa pili. Leo Bibi Sitia pamoja na Kaima walipata nafasi ya kuja katika nyumba ya madam. Ushamba ulikuwa ni mwingi sana kwa Bibi Kaima, lakini Sitia hivi vitu kwake vilikuwa ni vya kawaida sana. Yaani bibi ni kwamba alikuwa atulii sifa kede kede za kusifia uzuri wa nyumba ambayo anaishi madam wao. Lakini bibi binti ambaye anafahamika kwa jina la Sitia alikuwa anajaribu kucontrol tembo ya mwenzake, lakini kiwewe kilikuwa ni kikubwa sana kwa bibi ambaye anafahamika kwa jina la Kaima. Madam akamwambia kwa wakati huu lazima muhakikishe mnafanya kazi kiumakini zaidi, na pia nitawapatia kile ambacho ni kama zawadi kwa upande wenu. Moja kwa moja Sindo na tutupa upande wa pili. Leo inatuleta kwa bi mkubwa, bi mkubwa wake na Kaima. Leo bi mkubwa aliamua kumchana makavu binti yake. Akamwambia ni nini ambacho unafanya?
Lakini Kaima alimwambia mama, mimi nafanya kila kitu kuhakikisha familia yetu inakuwa katika hali ya upendo na amani. Hivyo najituma tu, hakuna kitu chochote tofauti ambacho nakifanya. Mama alilalamika sana kwa sababu miongoni mwa mawe ambayo alitupiwa na mzee inaonyesha aliweza kumchoma sana moyo. Leo alihitaji kumwambia binti yake ukweli. Lakini sasa kutokana na ile tamaa ya fedha, mama alishindwa kumwambia binti yake kile ambacho kilikuwa kinajiri. Basi ndo hapo sisi natutupa upande wa pili kwa huyo hapa the master of the night, wanamuita queen of the night. Malkia leo anamwambia madam, anasema kwa nini umeingiza memba mpya pasipo kutoa taarifa? Ujue unaweza ukatengeneza hatari ambayo tunaweza tukashindwa kuizuia kwa baadaye. Lazima ungehakikisha unafuata utaratibu wa kumleta memba mpya katika hii organization yetu. Kwa nini umeleta mtu pasipo kufuatilia? Hiyo naiona hatari kwa baadaye. Basi moja kwa moja mzigo ndo unatutupa sasa katika ofisi ya Madam Tricia. Leo aliweza kuwaita wawili hawa ili aweze kuwapatia zawadi kwa ile kazi nzuri ambayo anaifanya. Moja kwa moja alizama kwenye kabati na kutoa kibunda na kuweza kuwapatia zawadi kwa kile ambacho anakifanya. Anawaambia hiyo ni kama zawadi tu kwa kile ambacho mnakifanya. Endeleeni kuhakikisha mnafanya kwa wakati ili tuweze kutengeneza kiwango kikubwa sana cha pesa. Basi moja kwa moja tunatoka pale tunakuja katika familia ya kina Kaima. Leo Kaima aliamua kumfanyia shopping mamake kwa kumletea vitu vizuri vizuri, vimikufu, vipete na vieleni, huku akiendelea kumwambia mamake, huo ni mwanzo tu, mambo yanavyokuja mbele utazidi kufurahia. Mama anamwambia hakuna mtu ambaye atakusumbua tena binti yangu, lazima nihakikishe naweka kila kitu kinakuwa sawa kwenye mstari. Mama alishukuru sana pasipo kujua hivi vitu vinatokea sehemu gani. Yeye ilikuwa ni furaha tu kwa upande wake baba. Bado kumbuka chuma inapigwa kutoka ZC Production, jumba la burudani na The Chosen kwa Mwalimu Chai kwenye sehemu ya tatu. Moja kwa moja tunaingia katika eneo la darasa. Leo watu wanapiga kelele kila upande, na maana Monta anaonekana anashindwa kufanya kazi yake. Madam ndo anakuingilia hapo. Anaambia ina maana mmeshindwa kuconcentrate kwenye kile kitu ambacho ni cha muhimu. Na wewe Monta, ni kazi gani ambayo unafanya Montres yani umo umo. Hasa madam baada ya kufoka kwa wakati ule, sini inatutoa inatuleta nje. Huku nje tunakutana na Bibi Princess akiwa katika swala zima la kuendelea kujisomea taratibu. Leo aliweza kuingia Bibi City hapa. Aambia kuna kazi ambayo nimepewa kama assignment, hivyo nilikuwa naomba unifanyie na kisha ndaweza kukulipa. Lakini Bibi Princess alicheka sana, akamwambia wewe, mimi sio watu aina ambayo unaifikiria wewe. Yaani sipo kiwepesi kama watu wengine unavyowafikiria. Siwezi kuifanya hiyo kazi. Kazi kama ni ya kwako ifanye. Siwezi kuhangaika na kazi ambayo ni usile. Ilimkera sana bibi ambaye anafahamika kwa jina la Trisitia. Bwana, hiyo ilikuwa ni sehemu safi sana ya tatu ya mzigo wetu bomba sana. Tunaendelea kusonga mbele na tamthilia yetu bomba sana ya Mwalimu Mchawi. Kumbuka inapigwa kutoka JC Production, jumba la burudani.